Kwa nini unauza chang'aa na imepigwa marufuku Kenya?
Sasa wewe si Murkomen amesema tuuze chang'aa na amesema tu hata tu wewe kwanza nipe license ya kuuza.
Murkomen alisema aliongelea mambo na busaa ama aliongelea chang'aa? Leta mkono.
Sasa tofauti ni nini ya hizi vitu mbili?
Leta. Hujui tofauti ya busaa na chang'aa ni nini?
Ni nini?
Leta, leta. Leta mikono.
Moja ni uzangu usiku, ingine mchana ama ni
Hiyo ni yako hiyo. Kwenda ukajulie ndani. Hiyo ni upuzi.
Hebu tutoleshe wewe, tupe certificate of permit tuanze kufanya biashara.
License zenye zinapeanwa zinapewa watu wa busaa. Busaa ndio imeruhusiwa saa hii kuuzwa.
Sasa si hata yangu ni
Hii yako ni chang'aa. Wewe ndio unaharibu watu. Unaona hii mtu mkubwa unaenda unanini unauzia watu huko.
basi nitoe hii mikanda unifunge na mapingu basi.
Mpafu hii. Pingu, mimi sina pingu. Nimefunga mwizi mwingine pale saa hii sina pingu.
Fanya hivi.
Nimefanya nini?
Tuingie hapa tuende tuongee tafadhali.
Tuingie tufanye nini? Nyinyi ndio mnarudisha Kenya nyuma nyinyi.
Sasa wewe sisi mimi nainua uchumi.
Kijana usiniletee. Unasikia? Mimi niko kazi yangu.
Wewe sisi tunainua uchumi tunafanya there is a lot of money circulating in our economy right now because of our business here.
Unasikia? Mimi niko kazi yangu na nimemshika na mtungi ya chang'aa. Wewe ni mwanabiashara?
Mimi ni mwanabiashara entrepreneur mimi ndio.
Na mbona uuzi zile vitu zinastahiliwa kuuzwa?
Sasa si hii ndio iko na demand kwa market.
Chang'aa ndio iko na demand kwa market.
Ndio.
Yeye mnavunja vunja vijana kabisa.
Si kuvunja, kila mtu anakunywa ile anataka.
Na chang'aa. Nyinyi ndio mnaharibu ndoa za watu, si ndio? Na hii chang'aa.
Mimi
Mzee anakuja kwako usiku, anarudi the following day. Hata hakumbuki bibi yake.
Twende nikupeka kitu hapa.
Nini? Unipeka kitu?
Si unajua sisi wote ni binadamu. Na
Beba hiyo mtungi yako. Beba mtungi. Takataka.
nishikie hiyo side nyingine.
Nani wache mchezo?
Sasa nitabeba aje nikizi.
Beba hiyo mtungi. Pafu. Takataka. Murkomen hakusema mambo na chang'aa. Twende. Takataka.
Unanipeleka wapi?
Na kupeleka ndani. Na hii pombe mimi ndio nitaenda kuikunywa. Twende.